Hongereni kwa kupendeza wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Vigelegele kwa pamoja basi tusikie. Ni tendo takatifu kabisa, kwa sababu ukiingia katika tendo takatifu lazima hata sisi tuliokuja hapa wote ni watakatifu. Vigelegele kwa bibi harusi na bwana harusi. Bwana harusi wamependeza, wamenoga. Ole wako wewe mwenye kijiba cha roho, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya special. Na leo kwa ajili umekuja hapa, ukiondoka utaolewa. Na kama umekuja hapa hujaoa, basi utaoa. Naomba tusimame kwa ajili ya tendo hili ambalo linafuata sasa, ya kwenda kufunua bibi harusi au kumfichua bibi harusi. Vigelegele kwa pamoja. Basi bibi harusi na bwana harusi, naomba tusimame kwa ajili ya tendo hilo, tugeukiane kwa ajili ya hilo tendo takatifu. Asante. Basi naomba bwana harusi mfichue bibi harusi. Vigelegele kwa pamoja wakati anakwenda kufichuliwa basi.
Shoga yangu, leo nipe hela kwa kweli. Siwezi kusuka nywele bure. Aka hapa mjini hamna cha bure. Upo mwenzangu?
Mnajishaua na yeye na mikono yenu.
Aka.
Huyu kazidi kwa Majuma anaenda anatoa hela.
Ulikuwepo?
Shoga yangu leo mbea uache.
Hey. Hapa mjini natafuta pesa shoga yangu. Upo?
Hai, kwa hiyo unasema unataka kuniacha?
Nipe hela. Nakuacha.
Nisuke bana nitakupela yako kesho.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Kwema tu, naona upo.
Tunafanya usafi bwana, asubuhi tena kumekucha.
Sawa sawa, ndio inavyotakiwa hivyo. Aya, mimi ngoja niingie huko.
Haya bwana.
Aya. Habari zenu kina dada?
Salama kwema.
Safi kwema.
Kwema tu, naona mpo hapo.
Tunasukasuka karibu.
Sawa, pendezeshaneni bana.
Tunajua hata mama mjini bila kupendeza swaga hamna.
Aya.
Karibu sana.
Ah, baadaye jamani.
Haya, karibu.
Aya, karibu.
Aya.
Wewe.
Hai, wewe nawe niache, wewe vipi?
Mnamuonaje kwanza yule kaka nyie?
Kaka mzuri.
Hapo kwa ncheke.
Kawaida yake.
So kwa wensamu ule shoga yangu.
Mambo yake.
Shoga yangu wewe unamuonaje?
Kwa mzuri mzuri afu mcheshi.
Hai. Yaani hapa najulia wapi shoga yangu?
Kwanza unajua nakaa wapi au unaongea tu? Kwa mama mzungu mpangaji mpya we shoga yangu.
Mtume.
Mambo yako hayo.
Nyie naye mnapenda umbea.
Hadi la. Hapo sasa ndo natamani sasa ndo yani Wensamule ndo awe mpenzi wangu we.
Ah?
Mpenzi na
Hatari.
Naji?
Juma.
Nyie mnaumwa nyie.
Umeniwahi shoga.
Juma? Juma nani?
Ndugu yangu, Juma umemwacha?
Kwani nyie hamjui mpo dunia ngapi? Juma nimemfumania hiyo siku tu umeachana.
Sasa sasa mbona kwa peke yako? Hapa mjini cha peke kaburi.
Hai, wait.
Kidogo kula mwezio.
Subiri, hivi nyie mnanijua mimi mnanisikia?
Ehe. Kwa hiyo kwa sababu umemfumania ukambwaga.
Kaeni kwa kutulia. Nisuke shoga yangu.
Una mind lasi.
Nisuke.
Ndio unipe hela kama Juma nakupendezesha ile lasi akakuone vizuri.
Ombea uache.
Maana ushampenda tayari.
Ai, koma.
Zingua mwanangu, angalia mama mzee.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia, huyu hajafungua mpaka sasa hivi na sijui hata anafungua saa ngapi leo.
Kutokufungua uongo anaweza kafungua hata baadaye.
Sasa baadaye saa ngapi? Sasa hivi saa 7 inaenda saa 8 huko.
Basi tuende tukamwangalie mara ya mwisho.
Mimi mwenzangu ni hapo nimechoka hatari. Yaani nimetoka huko sasa hivi tena niende huko huko. Mwisho siku hapa nyumbani nilikuwa napiga umbea huko nyumbani, kumbe nimekaa namsubirie.
Twende mara ya mwisho tukamwangalie kama hayupo basi.
Yaani hapa naenda kumwangalia kama hayupo, narudi zangu nyumbani, maana nimechoka hakuna mfano. Twende tu.
Mama Noel, mbona toka nifike, nitoke safari yangu mpaka hapa, nimefika nimekaa muda kibao, mbona Noel sijamuona?
Banoli umeanza hivi. Umjui mwanao ukimtuma, mtuma dukani.
Umemtuma dukani wakati sasa hivi karibu toka nifike lisaa zima. Unajua mimi mtu wa kusafiri safiri. Nitaondokana vipi bila kumuona mwanangu?
Mwanao ukimtuma, nimemtuma leo hapa nimekaa namsubiria yeye. Ukimtuma mwanao anakutana marafiki zake anapiga story. Mimi nimekaa hapa namsubiria yeye masaa yote.
Mwite kwa sababu mimi hapa sina muda wa kupumzika. Unajua mimi mtu wa kusafiri safiri. Na muda wote naweza kapigwa simu kusafiri. Sasa inakuwa vipi niondoke bila kumuona mwanangu?
Ngoja nimwite.
Dhulumisha hamna.
Udhulumishi hamna hapa.
Doti.
Doti wapi? Umuone huyu.
Huyo. Wewe umeshatulumishia.
Wewe nini? Haya poa, sawa.
Hapa si
Chezeni sasa.
cheza.
Kibonge hamna udhulumishi hapo.
Huyo umekosa, toka.
Hapo kibonge umekosa, umekosa.
Toka.
Mori! Mori!
Abe.
Sasa zina nani bwana? Wawili tu. Cheze yenyewe.
Nenda dukani pale, kamwite dada yako duka jipya lile. Nenda kamwite, mwambie mama anakuita haraka. Fanya haraka sasa.
Mbona leo umechelewa sana kufungua hivyo?
Hakuna kazi kidogo nilikuwa namalizia malizia ndo maana.
Tokea asubuhi nakuja kuulizia wewe. Niwekee tu huo mchele niondoke zangu.
Umesema mchele?
Mchele kilo 2.5.
Tayari. Kwa. Na nini kingine mafuta? Mafuta.
Mafuta. Mchele si mnipimie kilo 2.5.
Mafuta. Mchele kilo 2.5.
Na mafuta niwekee.
Mafuta. Sawa.
Mafuta 500.
Mafuta.
Nimechoka. Basi tu. Ngoja nikienda kuuliza kwa nyumbani kama kuna vingine vya kununua nitarudi.
Mungu wangu.
Na bana chumvi.
Danoli mama anakuita.
Ananiitia nini tena?
Yaani mama hakutuma muda, yaani umechelewa mpaka sasa hivi hujafika nyumbani.
Jamani, muuza duka mwenyewe ndo anafungua sasa hivi hapa.
Wewe ulishinda kurudi nyumbani? Basi Baba karudi shoga yangu.
Baba karudi. Karudi sanga?
Yaani wewe unatoka tu yeye kaingia pale.
Hajaniulizie.
Sasa mimi sijui nilikuwa na michezo yangu narudi ndani mama kanituma.
Basi twende tuwai.
Kamuite Noli, alafu ana hasira kweli.
Tayari.
Yaani tuwahi tu nyumbani dada yangu. Wewe kupotea.
Wewe kule.
Ah, sister.
Kaka huyo. Ah, karibu.
Vipi kwema?
Mgeni kaja kwema, karibu.
Ah.
Karibu. Za huko kutoka.
Kwema kabisa vipi?
Wanasemaje huko kijijini?
Huko ajabu.
Mbona bila taarifa ndugu yangu?
Si unajua mimi safari zangu huwa hazieleweki.
Tuvamia tu vu.
Ah.
Ungekuta hamna mtu.
Ah. Mimi najua upo tu, utaenda wapi tena sister?
Haya bwana. Haya, wenzetu ndani. Karibu.
Mama mwanao huyo hapa.
Wewe vipi?
Safi mama pale kwa ndo kwanza hajafungua, ndo kwanza kafungua sasa hivi nimechukua vitu. Kafungua sio muda. Hapa ndo nimefika pale nimeona hajafungua, kama tu niende kwa Kinagi pale nikamsalimia, ndo tumerudi pale na Agi nimekuta kafungua na nimechukua ile vitu na mtu ndo ananifuata.
Mtoto wewe, mtoto wewe. Yaani nimekutuma unapita kwa Kinaigi kumsalimia. Nimekutuma. He.
Hamna mama.
Babako karudi humo ndani. Kavimba huyo balaa unavyomjua babako. Hapa kanitoa huko ndani huko mkuku mkuku. Umeganda huko sasa ujue cha kumjibu babako huko ndani. Unavyomjua babako. Ingia ndani ujue cha kumjibu. Fanya haraka pita. Na wewe ndani unaniangalia nini sasa?
Noli. Mbona unakuja kwa kuogopa ogopa? Unaogopa nini? Hebu njoo ukae hapa.
Shikamoo baba.
Noli. Ina maana wewe kutumwa dukani mpaka ufuatwe
Hamna baba, dukani alikuwa hajafungua.
na kuhudumia kwa kila kitu. Sipendi mwanangu upotee. Nasema huo mchezo wako, kwa sababu naona mimi, kwa sababu sipo, basi mamako namchezea chezea tu. Ipo siku utanijua kama mimi chui au simba au paka au mbwa.
Samahani baba, lakini nilikuwa nimepitia tu kwa rafiki yangu pale Agnes, nienda kumsalimia.
Msalimia.
Ndiyo, ni rafiki yangu.
Sikiliza, mimi upuuzi sipendi. Napoteza gharama zangu kwa kukusomesha. Mimi nahangaika. Unaona kila siku nasafiri na malori kwenda Burundi, Rwanda, Uganda, Zambia kwa ajili yako. Sasa upuuzi wako unaoleta huo, yani ipo siku I say tutakuwa tuelewani.
Ah, baba samahani, lakini sitarudia tena.
Toka hapa.
Bibi, naona kama kawaida yako.
Oh. Kama kawaida yangu.
Haya bwana, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, si wewe.
Ah, namshukuru Mungu.
Sawa. Haya bibi.
Aya, karibu.
Ah.
Vipi? Naomba kwanza nikuulize.
Sawa.
Kila siku nakuona unatoka huku unakwenda huku.
Ah.
Huku natokea nyumbani hapo na huku naelekea kazini kwangu.
Naomba nikuulize kwanza tena vile. Wewe ni mgeni eh?
Ya, mimi ni mgeni hapo wala hujakosea.
Oh.
Sasa wewe umeniuliza hivyo na mimi naomba nikuulize. Kila siku waga napitaga hapa na kuona uko peke yako. Kwani babu yuko wapi?
Babu hayupo bwana.
Kaenda wapi babu?
Ah, hayupo kabisa.
Unamaanisha uko single?
Kabisa, wala hujakosea.
Sasa sikiliza nikwambie. Kuanzia leo mimi ndo nitakuwa mchumba wako. Kwa nini uishi single na wakati wanaume tupo?
Wewe naona masiala. Sasa mwanaume nitamvuta tu.
Hamna.
Acha utani bwana.
Hamna. Umesikia? Yaani wewe shela, mimi kanzu, kile kikofia kile.
Sawa bwana. Acha utani wako huo.
Hamna bibi. Haya, mimi ngoja nisogee sogee hapo mbele.
Sawa.
Haya, baadaye.
Haya.
Bibi wewe.
Amugani? Vipi?
Fresh.
Afadhali nimekuona. Nenda mwambie rafiki yako asipende kuweka mazoea na watu ambao siwafahamu. Yeye ni mgeni kwa huu mji. Kuna wengine hawazoeleki. Nadhani ujumbe utakuwa umefika.